Zamani sana yani. Wale wenyeji wa Itezi huko sawa, walikuwa wanakaa maeneo haya huko sawa. Unanielewa hapo? Hii ilikuwa ni eneo kule wameenda kama operation vijiji mwaka 76. Lakini tatizo liko kwa watu wa mipango miji. Wanapoambiwa jamani, eneo hili msilifanyie kazi yoyote, wao wanalazimisha. Sasa kulazimisha ndio haya mambo yanayotokea. Kila sehemu ina mila na desturi, sawa? Huwezi ukaenda Ulaya bila kufuata mila za Ulaya, sawa? Unapokuja huku lazima ufuate. Sasa watu waliosoma wanasema hii haileti tatizo lolote. Lakini sisi machifu tunajua kabisa mila na desturi zetu ziko moja, mbili, tatu. Sasa nakupa mfano wa pale. Pale palikuwa na ziwa zamani hizo. Sasa lile ziwa kuna watu walikuwa wanakaa pale. Kuna ndugu yao alizama pale karne kama mbili zilizopita. Na wale watu walipotea kwamba ndugu yetu alizama wapi? Lakini mizimu iliwaonyesha, walikuja mpaka pale. Wakatoa ng'ombe, tukala, tukafanya nini? Mambo yakawa yanaendelea. Sasa hizi ni miaka mitatu eti.
Miaka miwili mwaka huu na mwaka jana.
Lakini sasa hizi tena watakuja wao wanakaa Usangu huko. Pale juu pana kanyumba, jamaa mmoja alijenga nyumba. Sasa wale walivyokuja wenyeji wakasema, bwana wewe, ili eneo sio lako, uondoke. Yeye akawa anakataa. Lakini usiku ikawa inamtokea miujiza. Yule bwana aliamua kuhama mwenyewe, kamebaki kanyumba tu pale saizi, amehamia Mbozi. Kwa hiyo tunaposema mila na desturi, hata hivi saizi pale pana nyoka, tumemwambia huyu nyoka msimpige wala msimfanye nini. Wale ndio wenye mji. Kwa hiyo hapa panastahili machifu kama machifu waje watambike kwamba haya majanga yanatokea wapi. Lakini majanga yaliyo mengi yanasababishwa na serikali, hasa mipango miji. Hebu angalia, unakuona nyuma kule. Kule walipanda miti. Sasa miti wamefyeka, wamewauzia watu viwanja. Nani mjomba? Kwa hiyo kuwauzia watu viwanja ndio haya madhara yanatoka. Hata hivyo nimesema pale kwamba na Mwasenko nako wamepima viwanja kwenye miporomoko. Hawakustahili kuweka viwanja vile, watawaingizia watu hasara kubwa. Nani leo mjomba? Kwa hiyo mipango miji wanapopima viwanja waende kwa wazee wa mila kwamba tunaomba labda eneo lile tupime. Sisi tukisema halina tatizo, pimeni, linapimwa. Mfano mzuri huko ICS pale. Na huko ICS kuna sehemu kuna maji yanatwama mengi mpaka wale watu wanauziana nyumba kiangazi. Mimi nikinunua kiangazi nimepata masika kama saa hizi na mimi nitauza. Juzi ni jana pale ICS mtoto amezama na maji. Kwa hiyo hebu watu wa mipango miji wanapopima viwanja waangalie. Maana wao wanakuwa kibiashara, lakini wakishapima wanawachia watu matatizo. Sio unaona matatizo kama haya? Haya ni matatizo. Lakini rai mimi ninachotoa ni kwamba mipango miji wahakikishe hao watu waliopata maafa wawape viwanja sehemu nyingine. Na ili eneo wanaenda kuwapa wakubaliane na wenyeji ambao wako pale kwamba jamani tunapima viwanja. Sasa unamuona mzee huyu ndio chifu wa eneo hili, sawa? Lakini wanapopima viwanja hata punje ya kiwanja kimoja hawampi. Bado watu wanalalamika nyoyo. Haya, watu wamepima maeneo hayo, sawa? Watu hawawalipi hela zao. Bado watu wananungunika, mizimu bado inasononeka kwamba jamani 1 2 3. Maana sisi machifu tunaabudu nini? Mizimu. Kama watu wanavyoabudu msikitini, makanisani.